Hello, hello, good morning. Sai it's 11 and welcome to another video. Thank you guys for always coming back and taking time to watch my videos. Thank you, thank you, thank you. God bless you abundantly. Okay? Thank you, thank you, thank you. Siku hizi nilisema ndakuwa nawazia na blessing, then you continue watching the video. So I'm so happy that Mungu anaendelea kupanua mipaka, Mungu anaendelea kujibu maombi yetu and ambayo tumekuwa, by the way, tumekuwa tukiomba. 'Cause right now tunashughulikia Bravo. Saa hizi kila kitu yani tunashughulikia Bravo tuone kama atarudi form. Yeah, amekuwa tisho, amekuwa mzigo pia, and saa hii at least we have gotten someone to remove him, eh? Kumtoa kule kwa mashetani, eh? Kumtoa yani ni kumwondoa kwa maovu yani yenye amekuwa akifanya mambo mingi yani zimekuwa zikihappen though, but we really appreciate for Pastor Elijah and mwenye amekuja kushikania na Senior Dave ku make sure Bravo amekuwa sawa, na despite ya kuwa na panda shuka mingi, we are hoping for the best. We are hoping for the best because we know God can do this for us. We know that God is here with us and ataweza kufanya chochote kenye tumekuwa tukiomba, by the way. Si furaha yetu, by the way. Si furaha yetu kuona mambo zenye zimekuwa zikihappen, but we are hopeful Mungu atende. Na already ametenda. Already amefanya. So we are so thankful to God. At least amdeliver kwa mambo zenye amekuwa aki go through, mambo zenye amekuwa akifanya, 'cause ni mingi, by the way, you guys. Yeah. Hey. Yani mtu mwenye alikuwa anahangaisha Senior Dave ndo huyu. Eh? Yani Senior Dave anakuwa na roho poa sana. 'Cause I don't think kama kuna ni mtu mwingine anaweza shughulika na Bravo sana. 'Cause you remember hata time yenye walikuwa anathreateniwa na mavingumu. Kama angekuwa mtu wa kukufa roho haraka, angempatiana. Angesema, "You know what? Come for your person, come for Bravo. I don't need him anymore." Because ni kazi ngumu kukaa na mtu kama huyu, by the way. Yani amekuwa akikula bado pesa za Senior Dave zenye anafaa kufanya vitu zingine nazo. And you guys, Mtu yani, ngoja ni wajibu juu ni kama hamusikii sauti ya Senior Dave, then ngoja niwaambie kenye kitu ingine hapa. I know you need to know this. You need to know this for sure. So, watu wenye walikuwa nauliza mchango ya Bravo ya dhabihu iko wapi, alishaelezea. Alishaelezea na mnajijua wenye mlikuwa mnauliza hii mambo. So walishatumia na hosi Bravo, walizitumia na hosi zingine wakalipia bills huko Tanzania, and then they were able to pay bills. By the way, zilikuwa mob. Kulikuwa na nyumba ya Bravo, kulikuwa na nyumba ya DCM Fred, vijana wake, nini nini. So wakamanage kulipa hizo bills zote. Mwenye alikuwa anauliza, then it's your answer. I hope nimeanswer hiyo, kwa sababu I don't think kuna need ya kushinda mkipiga Senior Dave, oh, sijui ulikula pesa za dhabihu ya Bravo, sijui nini nini. No, I don't think he can do that. I don't think for sure hawezi fanya kitu kama hiyo. So ndo maana nimeamua tu ni clarify kwa wenye hawajui venye zilienda. And yeah, that is the answer for your question. And I hope hata yeye mwenyewe alijaza hiyo swali yako. Yes. So Mambo zimekuwa hivyo. We hope atakuwa sawa, and of course atakuwa sawa cause hao watu wametumwa na Mungu, so we hope akiombewa atakuwa sawa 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 sawa. Na jana mnakumbuka Pastor Elijah akisema, akiuliza Senior Dave, will you choose between kutoa pesa ama kutoa hiyo dhabihu ama utachoose Mungu? So the option was only God. Cause unaweza toa hizo pesa za dhabihu na ukose kukua sawa. Yeah? Na ukose kukua venye ulikuwa unatarajia kukua. But wametumwa na wameitika wito, and they are here to help Senior Dave, to help our own kingpin. Okay? So in case you have watched that video, make sure you subscribe, make sure you like the video, make sure you hit the like button, no, hit the notification bell, so that anytime you upload, you get to know whatever is trending, whatever is happening on YouTube. And thanks guys for watching my video.